Mtu atimize wajibu wake. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya sheria tutatimiza wajibu wetu, lakini pia na wananchi tutimize wajibu wetu wa kuwasimamia, kuwalinda watoto wetu ili wasije wakaingia kwenye mitego hiyo ya makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo muhali ni mambo ambayo yanatusumbua sana sana. Kwa hiyo kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, ninasema na narudia kusema mbele ya wananchi hapa kwamba kesi yoyote ikifunguliwa ya udhalilishaji ishughulikiwe ipasavyo, hatua kwa hatua, ili wale wadhalilishaji waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili. Kwa hiyo kwenye hayo mambo ya namna hiyo hatutakuwa na muhali sana. Wale wanaokuja kubambika watu kesi ili wajipatie vipato au kuzuliana, kupakaziana, na wao tutawashughulikia vizuri sana. Wanaokuja kufungua kesi baadaye wanageuza hizo kesi za kusuluhishana huko, hapana. Lakini pia kumekuwa na tabia, kesi imeshughulikiwa polisi vizuri, imeenda kwa waendesha mashtaka wa serikali wakaishughulikia vizuri, inakwenda mahakamani, mtu anakwenda kutoa ushahidi mahakamani, unafika mahakamani unageuka, unabadilika kwamba humtambui huyu na nini. Hiyo biashara hatutalea namna hiyo. Nimempa maagizo OCD na timu yake kwamba ukipewa taarifa unatakiwa kwenda mahakamani, umeletewa summons au wito wowote ule, ni wajibu wako kwenda kutoa ushahidi. RPC, shahidi yoyote wa kesi za udhalilishaji, dawa za kulevya, amepelekewa summons, amepewa wito, hataki, kamata, atokee mahabusu, aende kule hata kwa pingu akatoa ushahidi akiwa na pingu kule. Utalala mahabusu ya polisi, utatokea na pingu ukatoa ushahidi kule, kutoka hapo utaenda nyumbani kwako kule. Na kule mahakamani ukaenda ukababaisha babaisha, kupindisha pindisha maelezo kwa lengo la kumsaidia mshtakiwa, hapo hapo tunakuchukua ndani, tunakushtaki. Sheria zipo, tutazisimamia hivyo. Kwa hiyo manake tusipodhibitiana na hawa wananchi wetu kuambia hivi, ndugu zangu viongozi, masheha na watu wengine, tutaendelea kubaki kila siku udhalilishaji, udhalilishaji na mambo ya namna hiyo. Ninavyozungumza kule, kuna askari nimeweka wako mahabusu. Kuna mtu alikuja akafungua kesi akageuza ile kesi ni mradi kwenda kupatana kule na askari, nao wakaingia mkenge, nao wako kule ili wachague moja, wanataka upolisi ufanye au wanataka kitu gani? Manake tusipo banana hivi tutakuja tu kwamba watu sasa kesi hizi wana. Kwa hiyo nasema haya ili wajue kwamba sitakuwa na mzaha wala muhali katika eneo hilo.